Shukrani za dhati wapenzi watazamaji wa Kenyan Media popote mlipo kwa support ambayo mnazidi kupea kituo hichi. Isingalikuwa ni nyinyi, tusingalikuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa hivyo nyinyi ndio nguvu wa kituo hichi. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Naibu Rais Kithure Kindiki ameweza kujipata kwenye matatizo kwa kile ambacho anadaiwa kwamba amekuwa akikwepa eneo la Mlima Kenya huku akiwa anatembea sehemu zingine za Kenya. Lakini tangia alipoweza kuchaguliwa hajawahi kanyaga Mlima Kenya kuzunguka kwenye hafla za kimaendeleo. Wanasema eti kwamba Kindiki amekuwa akizunguka sehemu zingine akipeleka maendeleo pale. Magavana wawili kutoka eneo la Mount Kenya, wapenzi watazamaji, wameweza kumkosoa Naibu Rais Kithure Kindiki kwa kile ambacho wameweza kusema kwamba ni kuweza kutenga Mlima Kenya, ni kuacha Mlima Kenya nyuma, huku akiwa anazidi kuangazia sehemu zingine kimaendeleo. By the way, tangia Kindiki alipoweza kuapishwa kama naibu rais wa taifa la Kenya mwezi wa 10 mwaka uliopita, ni lini ambapo umemuona Kindiki akiwa ameenda Mlima Kenya kwenda kufungua miradi? Amekuwa akitembea Machakos, mahala ambapo anafungua barabara, ameenda Taita Taveta, ameenda Mombasa, ameenda sehemu kama vile Uasin Gishu. Lakini Mlima Kenya hawajaweza kumuona akifungua maendeleo pale. Licha kwamba eneo lile limeweza kumkataa Ruto, maendeleo sio priority. Yaani tunasemaje, maendeleo si ya kupembeleza. Maendeleo tunapewa kwa sababu tunalipa ushuru. So hata zile sehemu ambazo zinapingana na Bwana Ruto zinapaswa kuweza kupata maendeleo kwa sababu at the end of the month wanalipa ushuru. That is the reason as to why sasa magavana wawili kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kujitokeza wakimuuliza maswali Naibu Rais Kithure Kindiki, mbona ameweza kutenga eneo la Mlima Kenya nyuma na amekuwa akiangazia kutembea sehemu zingine. Wakizungumza kwa hii weekend ambayo imeweza kupita, wapenzi watazamaji, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na yule gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki waliweza kumuomba Kindiki kurudi eneo la Mlima Kenya kuweza kuliunganisha, badala ya kuweza kuzunguka taifa ama badala ya kuweza kuzunguka sehemu zingine za Kenya kufanya kazi jinsi ambavyo William Ruto ameweza kumwagiza. So huyu kiongozi wa Nyeri County Mutahi Kahiga, mwandani wa karibu sana na Rigathi Gachagua, aliweza kumtuma mtu ambaye anaitwa Muthomi Njuki aende amwambie Kindiki atembee eneo la Mlima Kenya wape maendeleo na kuliunganisha, na wala sio kutoka katoka kuelekea sehemu zingine za Kenya. Unajua kipindi ambapo niliweza kumsikiliza Mutahi Kahiga, Mutahi Kahiga alikuwa anasema kwamba it seems that Kindiki anaogopa akienda Mlima Kenya, akienda kutembea, akianza kuunganisha eneo la Mlima Kenya na yeye ataweza kuondolewa mamlakani. That is what Kindiki is afraid of. Kwa sababu ukiweza kuangalia kitu ambacho kiliweza kuchochea Gachagua akaondolewa mamlakani, they said that he is a tribal man. Amekuwa akizunguka Mlima Kenya akiwaambia Mlima Kenya wakuje pamoja. So Kindiki anajaribu kukwepa lile swala ambalo liliweza kumuondoa Gachagua mamlakani. But now viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanamtaka, wanasema akanyage pale, akanyage pale, awape maendeleo, na sio tu wanaomba maendeleo, ni lazima. Mpaka sometimes wameweza kumuuliza, kwani Gachagua kipindi ambapo aliweza kuondolewa amekufa?
Kwa sababu hata Rahimu najua mimi husema kama mbaya Na kwa nini nilikuwa nasema mbaya kama mbaya ni mbaya? Muthomi Njuki, enda ambia deputy president awache uoga. Hajafika hata nyumbani. Ati atatolewa, kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home, tuambie ukweli. Sababu anaambiwa usiende mlimani, we kazi yako ni kuunganisha Kenya. How can you unite Kenya when you have not united your home? Umwere ambe oke muciĩ. Wega umaga nako. Na siku ile anakuja kwako utuambie tumlete. Lakini si ati anatishatishwa, ati anaingiaga Embu kidogo anarudi. Anaenda sijui ameenda mara mbili Embu mbili na moja akaenda Kirinyaga na alikuwa anaenda hivi. Mwere atige guoya. Awache uoga. Hao watu ati walimwambia walimpatia kiti, walimpatia kiti nini? Hata hao watu nawasomea Psalm 75. Wakati Mungu aliangalia akasema it's time for Gachagua tuondoka, aliweka Kithure Kindiki. Lakini hatukuwekewa deputy wakuwa anasukumwa hivi kama wheelbarrow, umwambie hapana, omie. Ala, ama nyinyi mnasemaje? Eh? Ati anawekwa hivi, hivi mere matuonete otuko. Ama namna gani? Eh? Asitishatishwe. He is the deputy president of Kenya. Yes, yeah, wanamwambia sijui nini. What? Hapana. Canada. He is now the deputy president of asiwe ati anasukuma hivi. Muthomi asimame atuambie alikuja Tharaka Nithi lini. Hawezi kanyaga sababu anaambiwa ati akienda atatolewa. Si atolewe. You get my point? He must start with us. Wega umaga nako. Wega umaga nako andũ aitũ. Na sisi ndio tutaenjoy kwanza. Tharaka Nithi number 1. Nyeri na Laikipia number 2, Meru 3, hapo hiyo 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 line.
Kitu ambacho William Ruto hataweza kuruhusu ni Mlima Kenya kuweza kuungana. A united Mount Kenya is very dangerous for President Ruto. So William Ruto hawezi akaruhusu mlima ikiwa imeungana pamoja. Hiyo nayo ni heri uweze kupingana na mimi, lakini William Ruto hawezi akaruhusu Mount Kenya West na Mount Kenya East ziungane pamoja. Yeye anataka kudivide. Kama Mount Kenya West wamemkataa, abaki na Mount Kenya East. Mahala ambapo umeweza kuona Kindiki amekuwa akifanya vikao na magavana pamoja na wawakilishi wadi pamoja na some leaders from Meru, Embu pamoja na Tharaka Nithi. Kitu ambacho Kindiki anaogopa eti kwamba anaweza akaondolewa na akina Oscar Sudi mamlakani, eti kwamba ameanza kupita pita eneo la Mlima Kenya jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa anafanya. Na nielewa wapenzi watazamaji. So kuna governor mwingine mwenye anaitwa Muthomi Njuki. Muthomi Njuki aliweza kuyaunga mkono maneno yake Mutahi Kahiga akisema kwamba tangia licha kwamba Kindiki anatoka katika kaunti ya Tharaka Nithi, tangia alipoweza kuingia mamlakani hamna maendeleo, na wao wanataka maendeleo yao. Wanataka maendeleo. Tangia Kindiki alipoweza kuingia mamlakani mwaka uliopita, ameweza kuibua hisia mseto sana katika taifa letu la Kenya, because endapo akikanyaga eneo la Mlima Kenya atapigiwa kelele. Endapo ataenda eti kwamba ni mizururo ya yenye anaenda kuunda ya rallies ya kisiasa upande wa Mlima Kenya atapigiwa kelele. So bado eneo la Mlima Kenya linazidi kumtambua Gachagua kama naibu rais kwa kile ambacho wanasema kwamba waliweza kumpigia kura, ili hali Kindiki aliweza kuchaguliwa. So Muthomi Njuki anasema kwamba na wao wanataka maendeleo.
Sioni kama kuna pahali mingi ambayo imetimizwa. Tharaka Nithi, even with our deputy president, and we have told him it is okay. We are happy we've got the deputy president. But that cannot be enough Tunataka tupatiwe haki yetu ya maendeleo ambaye tulikuwa tumeahidiwa wakati wa uchaguzi.
Kama wewe ni mgeni na unatutazama, wapenzi watazamaji, kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja ubonyeze tu hapo chini mahala ambapo wamekuandikia kwamba subscribe. Hapa tu uweze kusubscribe ili tusonge mbele kama familia moja ya Kenyan Media. Ladies and gentlemen, let me tell you the fact, the truth. Kindiki is afraid. He is afraid that Mount Kenya might rebel against his rallies endapo ataenda kuunda mikutano ya kisiasa eneo la Mlima Kenya ama mikutano ya kimaendeleo. Unanielewa wapenzi watazamaji? And that is the reason as to why unasikia wengine wanafikiri kwamba endapo atazunguka eneo la Mlima Kenya kuliunganisha ama kuleta maendeleo, kuna baadhi ya viongozi ambao wataenda kumuondoa mamlakani wakisema kwamba ataanza kufuata ama wakisema kwamba Kindiki ameanza kufuata mkondo ambao Gachagua alikuwa amefuata wa kuweza kulinganisha eneo la Mlima Kenya. Unanielewa? Lakini hawa magavana wanasema kwamba wanamtaka upande wa Mlima Kenya. Lakini sasa hebu niambie, the mountain has gone. It has gone. It is gone. Alafu sasa niambie Kindiki aende kuambia wananchi kwamba subiri mwaka moja mbili tatu tuweze kumaliza. Do you think wananchi watasikiliza? Are these two governors setting Kindiki on fire? Kwa sababu hawa magavana wanamwambia akuja maendeleo, akuja na maendeleo upande wa Mlima Kenya. Trust me, Kindiki akienda na maendeleo upande wa Mlima Kenya lazima ataanza kueneza sera za serikali. Do you think wananchi watamsikiliza ama watampigia kelele? Hicho ndicho kitu ambacho Kindiki anaogopa. And that is the reason as to why umeweza kuona wameanza kumtumia Maina Njenga kudisrupt mikutano ya Rigathi Gachagua, kudisrupt mikutano ambayo inahusika na Rigathi Gachagua. By disrupting Rigathi Gachagua events, I think they are sending a signal that William Ruto might embark on a development plan, a development tour in Mount Kenya very soon. Ukiona Maina Njenga anazidi kuharibu haribu mikutano ya Rigathi Gachagua, don't take it as a joke. I think they are preparing a ground for President Ruto. Ruto ataweza enda Mlima Kenya wakati wowote. So vijana hawa ambao wanazidi kulipwa pesa watalipwa waende kumshangilia William Ruto, na endapo kuna yeyote yule mwenye ataenda kuonekana akimuheckle William Ruto, these Mungiki people are going to deal with them mercilessly. Kulingana na mimi, hivyo ndivyo nimeweza kukaa chini, nimefikiria kwamba Ruto akitaka kwenda Mlima Kenya atapea Maina Njenga pesa aweze kumobilize vijana waende kumshangilia, na endapo utaonekana ukiwa unapigia William Ruto kelele, the Mungiki gangs will deal with you. Why do you think Kithure Kindiki is afraid of stepping into Mount Kenya? Narejea na mengi.